Jina langu ni Paul John Walalaze, meneja elimu kwa mlipa kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Leo tuna furaha kubwa sana kufika hapa mkoani Singida kuungana na wadau wetu ambao ni walipa kodi, ambao ni wadau wetu wakubwa katika gurudumu hili la kukusanya mapato kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mkoa wa Singida ni mojawapo ya mikoa 33 ya kikodi ambayo iko ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambao tarehe 5 kamishna mkuu, tarehe 5 mwezi huu wa Aprili, kamishna mkuu alikuwa na ziara hapa mkoa wa Singida. Mojawapo katika ziara vitu ambavyo vimejitokeza ilikuwa ni watu kudai kufundishwa kupata elimu ya kodi, na sisi leo tumeitikia kwa kuhakikisha kwamba wana Singida wanapata elimu ya kodi. Tulianza na zoezi la mlango kwa mlango, tutahakikisha kwamba tutawatembelea kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu. Na hapa sio hapa tu Singida, kuna timu nyingine iko kule mkoa wa Lindi, wilaya ile ya Kilwa na maeneo mengine, kuhakikisha kwamba tunaenda kuwaelimisha watu waweze kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa letu. Mkoa wa Singida kwa taarifa ambayo tumepewa kwa miezi 7 tokea ile Julai mpaka mwezi wa kwanza mwaka huu wa fedha 2024/25 wameweza kufanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato. Lengo lao ilikuwa kukusanya bilioni 17, wameweza kukusanya bilioni 18, na hiyo ni ufanisi wa zaidi ya 108%. Hapa tunawashukuru sana walipa kodi ndani ya mkoa wa Singida, wameweza kulipa kodi kwa hiari, wameweza kutii yale yote ambayo tulikuwa tukiwafundisha, ambao mojawapo ilikuwa ni katika kuhakikisha kwamba kuwahamasisha waweze kujisajili, kuhamasisha waweze kufaili ritani zao mbalimbali na makadirio ya kodi, waweze kulipa kodi zao kwa wakati, waweze kutunza kumbukumbu, waweze kuwa na matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki. Na la mwisho ni ushirikiano mkubwa ambao tumepata kutoka kwa walipa kodi wa mkoa wa Singida. Mamlaka ya Mapato Tanzania, sisi tunawaahidi wana Singida ya kwamba tutaendelea kuwaelimisha hata pale kunapotokea na mabadiliko mbalimbali ya sheria za kodi, tutaendelea kuwaelimisha na kukumbuka kwamba kipindi hiki si kipindi cha kuviziana, ni kipindi cha watu kulipa kodi zao kwa hiari. Sisi idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano tutahakikisha kwamba walipa kodi wanapewa taarifa, walipa kodi wanaelimishwa ili mtu alipe kodi zake kwa hiari. Tunatoa tu rai kwa Tanzania wote, kila mmoja na nafasi kubwa ya kujenga nchi yetu. Utajenga nchi yetu kwa njia gani? Ni kwa kuhakikisha ukienda kufanya manunuzi yako yote unadai risiti. Ndani ya risiti hiyo kuna kodi ya serikali. TRA tunasema pamoja tunajenga taifa letu. Ukisema kwamba mkoa wa Singida umeweza kufanya vizuri katika makusanyo, maanake wamepata clean sheet. Clean sheet maanake ni kwamba kila mwezi wameweza kuvuka zaidi ya 100%. Ingetokea hapa mwezi mmoja kati ya miezi 7 ile ambayo imetangulia wameshindwa kuvuka lengo, wasingepata hiyo clean sheet. Lakini wamepata clean sheet sababu wamevuka kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa Januari mwaka huu 2025. Na kwa kufanya hivyo, tuzidi kuwasihi wafanyabiashara walipa kodi wa mkoa wa Singida waendelee kulipa kodi kwa wakati. Kama mkuu wa mkoa alivyosema, waendelee kupata hizo clean sheet mpaka tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu. Watu tushangilie matokeo mazuri ya ulipaji kodi ndani ya hapa mkoa wa Singida, tukiamini kabisa kwamba katika kodi hizo ndio haya maendeleo tunayoona, watoto wanasoma bure, ambulance inanunuliwa, miundombinu inarekebishwa, na yote haya ni matokeo ya kodi yako unayolipa wewe Mtanzania kwa hiari kabisa. Kumbuke kwamba kwa mtu yoyote ambaye anapata kipato au mauzo yake au kipato chake ni zaidi ya milioni 4 kwa mwaka, huyo ni lazima alipe kodi kulingana na kile kitu anachokipata. TRA tuna kitu tunaita pay as you earn, lipa kodi kulingana na unachokipata. Kwa hata kama ni madalali, provided kwamba unapata kipato ambacho ni rasmi, ni vema ukalipa kodi. Hata wafanyabiashara wadogo, ikumbuke kipindi hiki tupo katika kipindi cha makadirio ya kodi. Makadirio ya kodi yanaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 ya mwezi wa tatu. Watu wanawasilisha makadirio ya mapato kwa mwaka huu 2025. Hata kwa wale wengine ambao hawajarasimisha biashara zao, ifike hatua kwamba wafike Mamlaka ya Mapato Tanzania kuhakikisha kwamba wanasajili biashara yao. Sheria ya kodi iko hivi, kwa mtu yote ambaye anafanya biashara anatakiwa ndani ya siku 15 au ameshajisajili Mamlaka ya Mapato kwa kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi ambayo tunaita ni TIN, na TIN hutolewa bure kabisa.
Kwanza kwa siku ya leo nimefurahi kwa kuwa leo agizo au tamko alilolitoa kamishna limetekelezeka, na leo tumeweza kupatiwa mafunzo kama wana NGOs wa mkoa wa Singida kuhusiana na masuala mazima ya kodi, na ambacho nimekiona ni cha msingi na cha muhimu sana Ni elimu ambayo tumepatiwa, kwani tumeambiwa tuweze kulipa kodi kwa hiari bila kulazimishwa. Awali tulifikiri labda kodi ni amri, ni shuruti, lakini kutokana na elimu ambayo tumepatiwa tumebaini kwamba kodi ni kulipa kwa hiari, lakini pia kupitia kodi ndiko yanapopatikana maendeleo ya taifa letu, hususan barabara za lami nzuri tunazoziona, dawa kwenye mahospitali na vituo vyetu vya afya, lakini pia hata elimu bora kwa wanajamii wetu. Kwa hiyo sisi kama wana NGO tunaungana kabisa na serikali yetu na tunaahidi kwamba tutalipa kodi pale tunapotakiwa kulipa bila kuwa na kizuizi chochote.
Mkurugenzi wa shirika la TACCEO, Tanzania Equal Opportunity, linalohusika na utetezi wa haki za makundi maalum. Basi kwa leo tumepata bahati ya kupata elimu ambayo ni elimu ya ulipaji kodi kwenye mashirika, ambayo ni elimu ya kipekee, imekuwa ni fursa nzuri sana. Na kwanza tutoe shukrani nyingi sana kwa kamishna kusikia ombi letu. Hii ilitokana na mkutano ule aliofanya na wafanyabiashara, na sisi tulipotoa ombi angalau alitimiza. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na kiukweli tunampongeza hasa kwenye hawa wakufunzi waliotoka makao makuu. Imekuwa ni elimu ya tofauti sana, kwa sababu mwanzoni tumekuwa tunapata elimu, sio kwamba hatujawahi kupata elimu, lakini elimu iliyokuwa inatolewa ilikuwa haitosheleshi ile mahitaji ya mashirika, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunapata muda mfupi wa kupata hii elimu, na mara nyingi ilikuwa inatolewa kama wafanyabiashara. Licha ya kwamba kwenye sheria leo tumeona kwamba hata sisi tumekuwa categorized kwenye eneo la wafanyabiashara, lakini bado imeonyesha kwamba sisi basi tuna advantage gani tofauti na wafanyabiashara wengine kwa namna ya ulipaji, au sisi tunakuwa na utofauti gani kulingana na wafanyabiashara wengine. Kwa hiyo imekuwa na matarajio, yani matakwa na matarajio yetu kwa kweli tumefurahi kwa sababu yamesikilizwa, na kuna changamoto ambazo tulikuwa tunaziongelea za mambo ya penalty, angalau viongozi waliofika hapa wameendelea kuzichukua na kuona namna gani ya kuendelea kutendea kazi.